And this is what we are going to do. We are going to make your leadership hell. You are not going to like it. That is a promise. Tumechoka na hii serikali. Tumechoka kabisa na hatutakubali. Kwa sasa hivi today mnatumia SRC kuongeza mshahara 14,000 shillings while Kenyans we are crying for free education, free health. Salimia bunge, natumai mko salama, ingawa vitu vingi haziendi salama kwa nchi yetu kwa sasa hivi. First of all, by name Sam Onyango Philip, Generali. Sasa jambo la kwanza ni kuhusu kile kinachoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Jana ilikuwa siku ya Tuesday, tulienda for protest venye imekubalika kwa katiba ya Kenya. But it is so unfortunate and painful that these are our fabulous leaders wenye walitudanganya 2022 during elections ati watasaidia vijana. Mask ni yako. Okay, so what's going on is this. Jana tuliona kuna wengine walikuja kwa maandamano na kitu walifanya haikuwa poa. I want to tell you this. Haikuwa sisi maGen Z tulikuwa tunaharibu mali ya wenyewe. But those people you are seeing there ni wale waliolipwa na wanasiasa so that the whole world waone ni kana kwamba hii maandamano inafaa kusimamishwa kwa sababu mali ya jamii inaharibika, na sio kitu kizuri hata mara moja. So my message to the president is this one. Sitakuficha tena, nitakwambia ukweli. Hiyo finance bill ilikuwa tu njia ya kuanza vita na wewe, kwa sababu it was not only about finance bill, but kiukweli yenye iko ni we are tired of your governance. Tumechoka na hii serikali yako, na kitu ambayo sahii tunataka ni kwamba you resign. That is the only way out. It was not all about finance bill, and you can do yourself a favor to resign, kwa sababu sisi ni werevu, sisi si wajinga. We are always going to find a way to deal na hao wenye mnawalipa ndio waharibu maandamano. Tutakuharibia serikali yako. Hiyo ndio kitu sahii tumeamua. Right now you are trying here and there kwa sababu mnaona wale wenye wako kipao cha mbele mnawatumia vibaya. Mimi jana, without fear of contradiction, saa hii sasa hivi hapa kwa rib niko na maumivu, nalia hapa, ni painful kwa sababu they decided to shot me yesterday while ni shoot na rubber bullet kwa rib. I was the first person kupelekwa Kenyatta. Nilikuwa nimebeba tu bana, nilikuwa na billboard yangu na bendera yangu ya Kenya. Maandamano haikuwa imeanza tayari na walinishoot. So even if you are doing that, just follow me the way you like. But this is a promise and this is what we are going to do. We are going to make your leadership hell. You are not going to like it. That is a promise. Tumechoka na hii serikali. Tumechoka kabisa na hatutakubali. Kwa sasa hivi today mnatumia SRC kuongeza mshahara 14,000 shillings while Kenyans we are crying for free education, free health. People are crying for money to start their businesses. We are crying for job opportunities. But mnatubeba wafala, mnatuona wajinga sana, tukikuja barabarani tunalia. That time mnaona our country is in crisis. Nyinyi mna hard your salaries. Hao mavijana mnaua, you don't know what you have done to us. Many of those kids wenye wameuawa, wengi wao ndio walikuwa the only hope in those families. But you have shot them dead. Mnajaribu kutuonyesha that mko na nguvu. But let me tell you the truth today. Leadership is not being in power. Na haifai kuonyesha ati wewe uko na nguvu, kwa sababu mnafaa kukumbuka ni sisi tuliwaajiri kwa hizo makazi zenu. Hiyo nguvu mko nayo leo, sisi ndio tuliwapea through our votes. And no matter what you are going to do, you can kill me, you can kill any. Mtaua wengi sana. Hii ni promise. But if you kill me today, many more fighters will rise and we are going to break that wall down. Hiyo ndio kitu tumeamua. So jambo la mwisho, kesho ilifaa kuwa maandamano, kesho ni Thursday. Sisemi imeisha, but let's just be careful.
Let's be careful. These people don't care about us. Mimi siogopi kukufa, sitaongelea about mtu mwingine, lakini mimi siogopi kufa. Mimi siogopi kufa, you will just kill me. But the truth still remain. I'm going to fight against this government until the end, until my last breath. Hiyo ni kwa hakika. Wengine watakimbia, lakini mimi niko nitakuwa mbele, mkipenda mniue. But my main dream is to change the situation at my motherland Kenya. I love Kenya, but I hate you leaders.
Bana, umeongea ukweli bana.